Habari ya muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la 5, mada ya takwimu. Katika sura ya 4 ulijifunza kukusanya na kuwasilisha. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza kukusanya na kuwasilisha taarifa kwa kutumia picha. Katika sura hii utajifunza kusoma, kutafsiri grafu za mihimili na kutafuta wastani. Kwa hiyo katika sura hii tutaangalia namna kubwa sana tutaweza kujifunza kutafuta wastani na kuwasilisha sura ya grafu. Tumia takwimu katika picha kujibu maswali yanayofuata. Jedwali linalofuata linaonyesha idadi ya vitabu katika masomo matano yanayofundishwa darasa la 5 moja ya shule ya msingi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza hapa tunaona ni jina la kitabu, sehemu ya pili ndio hivyo vitabu. Kitabu cha kwanza sayansi, cha pili hisabati, cha tatu Kiswahili, cha nne English, cha tano maarifa ya jamii. Idadi kuna 35, 20, 30, 40, 15. Chora grafu kuonesha mihimili. Chora grafu kuonesha mihimili ya vitabu. Kipimio, sentimita moja inawakilisha vitabu vitano kwa wima na sentimita moja inawakilisha upana wa muhimili. Somo gani lilikuwa na idadi ya vitabu vingi zaidi? Alafu ya pili, somo la English ina idadi ya vitabu vingapi zaidi ya somo la maarifa ya jamii? Twende tuangalie kipengele cha kwanza kabisa ambacho ndio kipengele cha wastani. Wastani hupatikana kwa kugawanya jumla ya vitu vyote kwa idadi yake. Tunaambiwa kwamba ili uweze kupata wastani, wastani sawa sawa na kugawanya jumla ya vitu vyote kwa idadi. Kwa hiyo unapochukua jumla ya vitu vyote unagawanya kwa idadi ya ile vitu, huo ndio wastani. Na hapa jibu unalopata ni wastani. Soma mifano ifuatayo ili kubaini dhana ya wastani. Tumepewa hapa mifano ili tuweze kusoma tujue dhana ya wastani. Ali alikuwa na maembe 6 na Sara alikuwa na maembe mawili. Kila mmoja apate sawa ya maembe. Ilibidi waweke pamoja halafu wagawane kwa idadi sawa. Hii sawa na 6 kujumlisha 2 ambayo sawa sawa na 8. Alafu utachukua jumla maembe yote 8 kugawa kwa watu wawili. Kwa utachukua 8 kugawa kwa 2. Kwa hiyo utapata jibu 4. Hivyo kila mmoja atapata maembe 4. Kwa hiyo Sara atapata maembe 4 na Ali naye atapata maembe 4. Wanafunzi 5 katika shule ya msingi Msange walitumwa shambani kuvuna mahindi na kuyaleta shuleni. Walileta mahindi kama ifuatavyo. Musa alileta mahindi 5, Ramadhani alileta mahindi 7, Mariamu alileta mahindi 3, Neema alileta mahindi 9 na Zakaria alileta mahindi 6. Mwalimu aliwaambia wayagawe ili kila mmoja apate wastani. Kwa hiyo utachofanya ili uweze kugundua kila mwanafunzi alipata mahindi mangapi, kwa hiyo itabidi ujumlishe jumla mahindi yao yote. Baada ya kujumlisha mahindi yao yote, mahindi ya Musa, ya Ramadhani, Mariamu, Neema na Zakaria, baada ya kujumlisha jumla yake utapata, baada ya kujumlisha ile jumla inabidi utoe kwa idadi yao. Kwa hapo itakuwa ifuatavyo. Kwa hiyo utachukua idadi ya mahindi ya Musa ambayo ni 5, utajumlisha mahindi ya Ramadhani, utajumlisha mahindi ya Neema na utajumlisha mahindi ya Zakaria ambayo jumla yake ni sawa na 30. 30. Kwa hiyo tuangalie jumla yote tulikuwa ni mahindi 30. Haya, kama ni mahindi 30, wenyewe wapo wangapi? Walikuwa ni 1, 2, 3, 4, 5. Jumla yao walikuwa ni 5. Kwa hiyo utachofanya utachukua 30 utagawanya kwa 5 ambayo jibu lake sawa sawa na 6. Kwa hiyo idadi yao kila mwanafunzi alileta mahindi 6. Mfano wa kwanza, umri wa wanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Mwenge ulikuwa kama ifuatavyo. Selina ana miaka 9, Ashura miaka 8, Emanueli miaka 10 na Hasani miaka 9. Tafuta wastani wa umri wao. Tumepewa hapa jumla ya wanafunzi, tumepewa umri wao. Kwa hiyo naomba tutafute jumla ya wastani wa umri wao. Njia, tutajumlisha idadi ya umri wao kwanza, ambao sawa sawa na 9 kujumlisha 8 kujumlisha 10 kujumlisha 9, ambao sawa sawa na 36.
Baada ya kujumlisha, tutachukua idadi ya wanafunzi wote ambao sawa na, ili kupata wastani. Wastani sawa na jumla kugawa kwa idadi. Kwa hiyo jumla yetu ilikuwa ni 36. Idadi yao ni 4. Kwa hiyo tutachukua 36 kugawa kwa 4 ambao tutapata sawa na 9. Kwa hiyo tutagundua wastani wao wa umri, kila mtoto alikuwa na miaka 9. Tuangalie vile vile mfano wa pili. Tafuta wastani wao. Tumpewa wastani hapa, tumpewa 5, 10, 15, 20, 25. 5, 10, 15, 25 na 20. Tafute wastani. Njia ni lazima kwanza tuweze kupata idadi ya yote. Kwa hiyo tutajumlisha namba zote zile ambazo jumla yake itakuwa ni 75. Tutagawa kwa idadi. Kwa hiyo wastani sawa na jumla kugawa kwa idadi. Kwa hiyo itakuwa sawa na 75 kugawa kwa 5 ambayo sawa na 15. Kwa hiyo wastani wa hizi namba itakuwa ni 15. Kwa hiyo baada ya hapo tutafanya zoezi ambalo linahusiana na wastani. Tuangalie kipengele kinachofuata ni grafu kwa mhimili. Taarifa zinaweza kuwasilishwa kwa kutumia grafu za aina mbalimbali. Mojawapo wa grafu hizo ni grafu za mihimili. Mfano wa kwanza, chunguza grafu ifuatayo inawasilisha taarifa ya kuku waliouzwa kwa siku 5 za wiki. Alafu kisha jibu maswali yafuatayo. Hiyo ndio grafu yetu ambayo inaonyesha idadi ya kuku ambao wameuzwa kwa wiki. Kichwa cha habari, grafu kwa mhimili kuonyesha idadi ya kuku waliouzwa kwa siku 5. Huku ndio idadi ya kuku. Upande wetu wa wima inatuonyesha idadi ya kuku, ulalo inatuonyesha siku. Kwa hapo inaonyesha kwamba siku ya Jumatatu waliuza kuku 400, siku ya Jumanne waliuza kuku 600, siku ya Jumatano waliuza kuku 200, siku ya Alhamisi waliuza kuku 700 na siku ya Ijumaa waliuza kuku 400. Maswali: siku gani waliuza kuku wachache zaidi? Tunauliza ni siku gani ambayo waliuza kuku wachache zaidi na waliuza kuku wangapi katika hiyo siku ambayo wameuza kuku wachache? B, siku gani waliuza kuku wengi zaidi na waliuza kuku wangapi? C, siku zipi waliuza kuku wa idadi sawa? Tunauliza ni siku zipi waliuza kuku wa idadi sawa? Je, walikuwa kuku wangapi kwa siku moja wapo? D, kuku wangapi waliuzwa siku ya Jumanne? Tunauliza ni kuku wangapi walikuwa wameuzwa siku ya Jumanne, na hii siku ya Jumanne waliuzwa kuku wangapi zaidi ya waliouzwa Jumatatu? Njia: ukilinganisha mihimili, mhimili mfupi zaidi unaonyesha siku ya Jumatano waliuza kuku wachache zaidi. Kwa siku ya Jumatano waliuza kuku wachache zaidi ambao waliuza kuku 200. B, ukilinganisha mihimili, mhimili mrefu zaidi unaonyesha siku ya Alhamisi, ambayo hiyo siku ya Alhamisi ndio walikuwa wameuza kuku wengi zaidi, walikuwa wameuza kuku 700. C, ukilinganisha mihimili, mhimili unaonyesha kuwa siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne kuku waliuza sawa. Kwa hiyo turudi tena kwenye mihimili yetu hapa, inaonyesha siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa ndio waliuza kuku sawa, ambao waliuza kuku 400. D, ukilinganisha mhimili wa siku ya Jumatano, Jumanne, utaona kuku waliuzwa ni kuku 600. Kwa hiyo tunagundua siku ya Jumanne waliuzwa kuku 600. Tafuta tofauti ya kuku waliouzwa siku ya Jumanne na siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tunaambia tafuta tofauti ya kuku waliouzwa siku ya Jumanne na siku ya Jumatatu. Tukumbuke kwamba siku ya Jumanne walikuwa wameuzwa, siku ya Jumanne walikuwa wameuzwa kuku 600 na siku ya Jumatatu walikuwa wameuza kuku 400. Kwa hiyo tutachukua idadi hii ya kuku 600 tutatoa kwa kuku 400 ambao walikuwa wameuza siku ya Jumatatu, ambayo tutapata jumla yake ni kuku 200. Kwa hiyo baada ya kufika hapo utafanya mazoezi ambayo yanahusiana na grafu ili kuweza kujifunza zaidi, na vile vile utaweza kujifunza mazoezi mengine ambayo yanahusiana na wastani. Haya ni mazoezi ya jumla ambayo yanaonyesha wastani na grafu. Kwa hiyo utafanya mazoezi haya ili kujua umeelewa nini au umejifunza nini kutokana na hili swala zima la takwimu katika hii siku ya leo. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu. Asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.